Utamaduni
Mm.
ni mfumo mwenendo wa maisha ya binadamu ya kila siku na mazingira yao.
Mm.
Huo ndo utamaduni, yale matendo wanayoyafanya katika maisha yao
Mm. Mm.
ndo utamaduni.
Mm. Sawa sawa, kwamba ni mwenendo wa maisha ya jamii, mtazamo wao, ehe, na mambo na utaratibu wa kuendesha maisha wanavyotofautiana wao na jamii nyingine.
Ehe, mambo yao, maisha yao na jamii nyingine ndio utamaduni.
Aha, ndio utamaduni.
Eh,
Mm-hmm. Na huo ni utamaduni tunasema ni wa jumla. Tukija kwenye makabila tunasema na makabila nayo yana tamaduni zake.
ni kweli ndugu mtangazaji, makabila nayo yana tamaduni zake.
Mhm.
Kwa hapa sisi wa Tanzania, baadhi ya makabila mengi mila na desturi hayakukosana sana, ila sasa labda katika maisha ya katika jamii, hawa kabila hili wana mambo yao katika mambo ya desturi zao, hata kuwafanyia katika vizazi vyao wana mila zao, hawa wana yao, lakini Watanzania hao hao sisi
Mhm. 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 Sasa kwenye haya makabila tuseme kwamba kwenye mila na desturi, kwa sababu tunasema kwamba utamaduni lazima ujengwe na mila na desturi, na mila na desturi.
na desturi ndio maana.
Sasa hizi mila na desturi za makabila mbalimbali, tunasema kwamba kila jamii lazima inapokuwa na mambo yake ya kusimamia yana manufaa. Tuseme kwamba sasa mila zetu na mila zetu na desturi zetu zina manufaa gani katika jamii tunayoishi?
Asante. Umeuliza swali zuri ndugu mtangazaji.
Mm.
Zina manufaa,
Mhm.
zina manufaa kwa kila jamii yale anayoyafanya pale pamoja na familia yake.
Mm.
Kwa mfano hivyo usione sasa hivi unajua tunakwenda kitaifa, mambo mengi yanapungua pungua, manake desturi ya kimakabila. Kuna nchi zingine makabila mengine, mtoto wako kama ukumcheza basi watakucheka dunia nzima, watakucheka wote wanaokufahamu, awe wa kike awe wa kiume, kamwacha yule, kashindwa yule mtoto yule, kamwacha vile vile, hata kumcheza akumcheza.
Mhm.
Unaona, ujue kwamba hiyo ndo desturi yao wamejiwekea, ila ndio hiyo ndio iliyoshika nini maadili yao, ndio iliyoshika kabila lao.
Ilokamata kabila. Mm?
Ukimuacha yule bila kumcheza utachekwa na familia yote na ndugu, ana bahili yule, ana hali ya moyo yule, kila jambo watasema. Hiyo ndo katika mila na desturi ya sisi wa Tanzania kutokana na taifa letu, na kila mataifa, hata mataifa ya wenzetu kwa yana utamaduni wao, kama vile vile alivyosema mwalimu tu, hakuna utofauti wa kusema kwamba taifa lisilokuwa na utamaduni wake hilo taifa mfu.
Mila na desturi.
Ni kweli na ndo kweli yote aliyoongea, hakuna hata moja ambalo mpaka sasa bado tunayaona yanaendelea.
Mm.
Nashukuru sana, alikuwa na kichwa sana jamani.
Mm. Asante Bi Mariam. Sasa katika hizi mila na desturi tunasema kwamba tuna makabila zaidi ya 120 na kwamba kila kabila lina kitu ambacho ndio nguzo yake, kwamba bwana, ukitaja Wasukuma mila yao ni hii, ukitaja Wandengereko lao ni hili, umenielewa?
Zaidi
Sasa
Kwa kucheza mtoto lazima wapige njenga.
sasa tunasema kwamba katika malengo ya serikali kwamba kuna baadhi yake sio mazuri, hizo mila na desturi zetu na hizo za makabila mengine, kwamba nyingine sio nzuri. Bi Mariam, pengine imefika wakati tuseme kwamba hizo ambazo tunaona ni kandamizi ziachwe, twende siko kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hapo hapo unazungumza.
Ni kweli ndugu mtangazaji, hilo lilolisema kwanza, hata hiyo serikali yenyewe mimi nasema sasa hivi tunaishukuru kwa sababu mambo mengi sana wanatuepusha katika majanga ya kupata hata hasara, kwa sababu haya mimi niliyotaja hii, kama hujancheza mtoto wako watakucheka.
Mm.
Lakini baadhi ya ngoma zingine tu zile za kawaida, lakini kuna wenzetu wengine ule ukeketwaji, mambo ya kukeketa yale, kwa sababu ndani yake yana hasara.
Mm.
Anaweza wakankeketa akatoka damu nyingi akapoteza maisha. Sasa ile mimi naona kwa mara nyingine serikali kwa desturi kama hizo ni bora kuachana nazo, wametukomboa na hasara ya vifo, kwa sababu taifa linateketea ati.
Mm. Sawa sawa, tunasema kwamba kila taifa linakuwa na utambulisho wake, na utambulisho ni moja kati ya vitu muhimu sana kwenye suala zima la utamaduni wa taifa lolote lile. Pengine ungetuambia sasa kwamba hivi mtu anavyosema anakuja Tanzania anategemea kwamba ili aone tu kwamba huyu ni Mtanzania, tuseme utambulisho wetu unakuwa ni nini, Bi Maria?
Yaani mtu yoyote anavyotoka kwao anakuja Tanzania.
Aje kwamba hii Tanzania kwamba bwana hivyo wakija huku kumbe wanakula hivi, wanavaa hivi, kumbe ukiona hii rangi sijui unaona ni Tanzania. Hebu tuambie vitu gani ambavyo unajua kwamba mtu akija huku ataona kwamba hii ni Tanzania.
Vielelezo utaviona vingi. Kitu cha kwanza bendera. Ataikuta bendera ya Tanzania ina rangi nne.
Aha. Mhm.
Atajua kweli Tanzania nimefika.
Mm.
Ataikuta bendera ya taifa, ataikuta nembo ya taifa, kwa mfano kama iliyokuwepo kwenye katiba.
Mm. Aha.
Unaona ipo kama nini katika nini sehemu nyingi tu, atajua kumbe hii ndo Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo hata akiwa mgeni ndo utambulisho mkubwa.
Aha. Aha.
Bendera ya taifa, nembo ya serikali, kuna wimbo wa taifa
Mhm. Kuna wimbo wa taifa, lakini tuna utamaduni tunasema kwamba ni watu kujitegemea. Lakini tunasema kuna umoja, amani na upendo na utulivu.
na upendo na utulivu.
Tuna lugha ya Kiswahili. Mm? Tuna kuheshimu na kuthamini utu na utu wa binadamu, lakini tunasema tunaheshimu pia dini za watu mbalimbali.
Sawa sawa. Mbali mbali.
Tuzungumzie hili la utu na kuheshimu na kuthamini utu na uhuru wa binadamu. Hili tunalichukuliaje Bi Mariam mnapokaa kwenye vikundi vyenu
Kuheshimu utu.
na kuthamini utu na utu, uthamini utu na uhuru wa binadamu? Mhm.
Kuthamini utu na uhuru wa binadamu.
Mm.
Kwanza hata hivi mfano mdogo tu, kama hivi mlivyoniita mimi hapa mzee hapa, tunakuja kufanya kipindi na wewe ndugu mtangazaji.
Mm. Mm.
Sasa hivi ndio inavyotakiwa, bado umenithamini.
Mm.
Kwa sasa wazee wa nini? Si tuwaite tu vijana. Mzee unafikiri kapitwa na wakati, kumbe hapana. Nyinyi kwanza, mimi nawasifu sana vijana vichwa miaka hii, kwa sababu hata mwalimu mikutano yake alikuwa anashirikisha wazee. Sasa nyinyi kama mtafuata nyayo hizo, mambo yenu yatakuwa safi sana. Mimi hata kama nitakuwa sina degree, lakini Mwenyezi Mungu amejalia upeo wa kuweza kuangalia mbali. Utambua tu katika yale nitakayoongea jambo la maana utapata tu kwangu katika kukaa na wazee, na si mimi tu, wazee wote. Ila mimi hapa niliyepata nafasi ya kuzungumza, basi kwa hilo manake, na hata hiyo serikali haikutuweka pembeni sisi wazee, hatukunyanyaswa kwa hakika haki za wazee wamezungumza. Unaona? Sasa kwa hili mimi kwanza nipongeze hili. Wewe leo kijana wa leo wewe ndo mzee utakuwa wa baadaye, kama mimi bado miaka michache tu bado utafika kama mimi. Sasa wewe ukininyanyasa mimi, jua na wewe utanyanyaswa na wengine. Mwenyezi Mungu analipa hapa. Kama alivyosema Mwalimu Nyerere, dhambi ukinifanyia mimi basi jua wewe itakutafuna tu hata wewe.
Sawa sawa. Sasa Bi Mariam, katika kikundi chenu na hili linawagusa sana, mnazungumziaje katika kuheshimu kuthamini utu na kuheshimu utu wa binadamu?
Abe.
Ulisema kwamba mnakuwa mnaimba nyimbo, mna mashairi na kadhalika. Hebu tuambie, kuna shairi ambalo umekuja nalo katika kipengele hiki. Shairi lako linazungumzia nini Bi Mariam? Pole.
Asante sana.
Mhm.
Mimi ndugu mtangazaji, mimi haya ndo maana napenda sana kufanya vipindi na kwa sababu vijana vichwa, unajua wanachangamsha mimi akili yangu.
Eh. Mm. Mm.
Utu kuthaminiwa ndivyo inavyotakiwa, lakini kuna baadhi ya wengine
Mm.
matendo wanayoyafanya hayafanani, na ndo bado tena hawajawathamini hawa. Shairi hili nililotengeneza mimi Kwanza mimi na rafiki yangu mimi, ndugu mtangazaji. Tena basi imenipata ghafula, tuko Sinza hapa hapa. Tungekuwa wawili ilikuwa jambo zuri kabisa, lakini hapana, tutakuja siku nyingine. Unaona? Sasa tazama kama vile wanawaua albino wale watu. Kawaida Mwenyezi Mungu amewaumba tofauti ya ngozi tu kama sisi. Kuna wale albino wapo maofisini humu, unaona, wanafanya kazi za ujenzi wa taifa, wanalitumikia taifa kama kawaida, wanatutumikia sisi hapa. Kuna mapolisi, kuna kina nani, kuna wapo. Nadanganya ndugu mtangazaji?
Wapo, wapo.
Sasa hii kudanganyana, halafu unaacha kufanya yako, ukapanga malengo yako ili ya kujongeze kimaisha, wewe unakwenda kwa mtu anakudanganya, ukipata sijui kiungo chochote cha albino, eti hiyo itakuwa imekusaidia wewe, sijui tukikuganga tukikufanyaje katika maisha yako. Hii ni vitu ambavyo ni ufinyu wa kutokuangalia mbali. Unaona? Sasa hayo ndo manyanyaso hayo. Hayo ndio ilibidi yatokomezwe hayo.
Ndio tunasema kwamba hapa hamna kuthamini utu na uhuru.
Au sio?
Shairi lako tusomee na ni mbili.
Asante sana.
Miwani.
Samahani, ngoja nibadilishe miwani. Si unajua tena macho yenyewe kizee ya kuna kuona na kusomea.
Unayakuona na kusomea.
Haya ya kuangaliana mimi na wewe tu ndugu mtangazaji, lakini makaratasi unaona sasa?
Sawa. Tusomee hizo mbili za kwanza. Au unaiona kwamba ipi inagusa zaidi hapo Bi Mariam?
Eti basi sasa labda niache ya kwanza. Alafu ni mwepesi mbona ndugu mtangazaji, hata dakika 5 hazifiki.
Haya, tusomee, tusomee. Haya, tusomee.
Naja bila majivuno niseme maneno yangu, wayasikie Ureno, Waswahili na Wazungu. Yawe majadiliano, amani si kwa marungu. Mbona mwakufuru Mungu kuwaua albino? Kuwaua albino, mbona mwakufuru Mungu? Mna dhambi kubwa mno, akhera hamna fungu. Mtakipata kibano, adhabu iliyo chungu. Mbona mwakufuru Mungu kuwaua albino?